Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na kikaango cha mwanadada Esma Platnumz. Kwa sababu Mange Kimambi bwana leo ameamua kumweka Esma kikangoni. Kwa hiyo watu wanamwagika mambo gani ambayo hawayapendi kutoka kwa Esma, ambapo huyu hapa anasema kwamba aeleweshwe watoto, kwamba awaeleweshe watoto wake kwamba kwa mjomba hakuna urithi. Anawajaza sumu wachukie baba zao eti kisa mjomba na hela, wakati mjomba na wanaye. Analeta dharau kisa Diamond Platnumz. Alafu ukichunguza si kakake wa damu. Miaka 10 ya kumringia kakake hakuna cha maana alichokifanya. Badala yake mawifi zake wote aliowafanyia figisu wamemwacha mbali sana. Mawazo yake alizani wananufaika kwa pesa za hafu brother wake. Wewe Yuda, amka, mawifi zako jina tu la Diamond Platnumz limewanufaisha sana. Pia hana bahati ya mahusiano na hajawahi kupata mwanaume wa kueleweka. Mwingine akaja akasema kwamba sijui kuna watu wanaliona hili katika watoto wa Diamond Platnumz, atakayepata tabu na huyu shangazi ni mtoto wa Zari Boss Lady. Trust me, huyu atakuwa ni Tifa Nightmare. Wewe kwamba yeye ana watoto wa kike tu ambao amewaweka kwenye mazingira ya kuwa baba zao ni maskini na mjomba wao ndo kila kitu. Sipati picha hawa watoto wakue kidogo, huo wivu utakao tawala. Si mnajua tena mashangazi walivyo, bitu kinao ajiandae. Kwa sababu kwamba ananiuzi tena ananiuzi sana kuingilia mahusiano ya kakake huyu itakuwa mwingine akaja akasema beauty with no brain, with zero brain. Anasema kwamba hajielewi status yake, ningeipata mie aise, ningekuwa mbali sana, ningekuwa na maofisi sio kiduka kama uchochoro. Huyo mwingine akaja akasema kwamba sipendi anavyoingilia mahusiano ya kakake, pia kakake akiwa na bifu na mtu basi mpaka familia yote inakuwa na bifu naye. Huyo mwingine akaja akasema kwamba aache kukarisha kale kataraji, kwamba aache kukakaririsha kale kataraji, atakaribia kanakuwa kama Mwingine akaja akasema kwamba mshikilia mahusiano ya kakake, ndio maana Mungu anampiga matukio, atakufa kidanga kwa kutembea na ubaya wa mifi zake. Mwingine akaja akasema kwamba ananikera the fact kwamba dukani kwake ukienda lazima uvue viatu, alafu promo kibao ukienda chumba kama boksi. Akaja akasema kwamba sasa unataka kuingia na matope uchafue, kwa sababu kwamba sivui viatu dukani, kwa sababu kwamba ila kweli, alafu mteja hachangamkiwi, kwa sababu kwamba hao hawajui biashara, huwezi kumvulisha viatu mteja. Kwa sababu kwamba unavua viatu, kuvua viatu ni sawa tu kama kazi zake nyingi. Anasema kwamba ngoja siku moja niende mtu anaye kwamba ngoja siku aende mtu anayenuka miguu alafu atoe viatu apite kwenye zulia alafu ibaki ile harufu, hata tamani tena kuwavulisha watu viatu. Kwa sababu kwamba huyu hata hafai kabisa kukaangwa, tunamjua ni mjalana asotaka kakake afurahie mahusiano yake kwa amani mpaka achokonoe. Sijui anataka yeye ndo atembee na huyo Diamond, maana kila mwanamke yeye hamtaki, anatafuta mwingine ndo amlazimishie kakake awe naye. Hata akiwa naye atakuja kumgeuka tena huyo mwanamke, anamkataa tena kama lipumbavu vile. Anasema ili dada bwana linanikera sana. Kama vipi huyo Diamond awe padri tu, maana hatuelewi hawa wakwe sijui wa design gani. Basi kwa sababu kwamba huyu anarudia kwamba huyu anarudia kumkanga huko Insta, anasema ulishaga mkanga, ila huyu kikango chake mimi naonaga kinaninogea sana. Kwa sababu kwamba kwanza Esma huwa anajikuta yani kama vile maisha yake ameyapatia sana huyu mdada bwana, yani ana kumpangia kakake demu akuwa naye. Anasema ndo kitu ambacho aga ananikera sana. Huyu mwingine akaja akasema Esma ni mshamba sana, uswahili usiokuwa na maana, na kamdomo kake akiongea hana hata point ya maana.
Vikango ni vizito kweli kweli. Kila mmoja anajaribu kumkanga kadri awezavyo. Mwingine akaja akasema kwamba anawafanyia wifi zake naye atamkuta hayo hayo, malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo maana atulii na mwanaume kozi akikaa na wazia mapenzi ya kakake tu ili ayabomoe, simpendi kweli kweli. So hapo ukiangalia asilimia 98 ya watu ambao wamemchamba mwanadada Esma Platnumz ni kumchamba kuhusiana na kaka tu. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani anakaa kwake au kwa kakake? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo, aache uyuda, kwa sababu kwamba huyu anarudia. Huyo akaja akasema kwamba sasa hapa tunakaanga nini kuchezea gesi na muda kwamba na muda tu tulete. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mshikilia mahusiano ya kakake mimi simpendi, kwa sababu kwamba kuingilia mapenzi ya kakake, jamani jamani, kwa sababu kwamba huyu Esma anahisi anatakaga atoke yeye na kakake, kwa sababu kwamba anadharau kweli kweli, ukimpigia simu kuhusu bidhaa zake anakujibu kwa nyodo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mshamba mmoja tu huyo, mimi simpendi, hilo duka lake aliendani na status yake ya dada wa Diamond Platnumz, ajiongeze. Kasa kwamba kweli kabisa kiduka kifanani kama cha dada wa Diamond, hakiko classic. Kasa kwamba mshamba limbukeni IQ 0. Kasa kwamba kipua kidogo kama filimbi zake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sipendi tabia yake ya kumfanya Diamond ni kifaa chao cha kuingiza pesa hadi hawezi kuoa tena. Haya bwana. Kaja akasema mimi nasoma tu jamani comment. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.